Ahlan wa sahlan, nataraji umzima na bukheri wa afya. Karibu katika makala yetu ya leo ambapo tutaenda kuzungumzia kuhusiana na kitabu cha Maulid al-Barzanji. Je, unajua ni yapi yaliyomo katika kitabu hicho? Ungana nami Muhammad Khamis Songoro toka mwanzo hadi mwisho wa makala hii. Maulid al-Barzanji ni kitabu cha mkusanyiko wa mashairi ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lugha ya asili ya kitabu hiki ni Kiarabu na mara nyingi husomwa kwa lugha yake ya asili. Jina kamili la kitabu hiki ni Ikdi al-Jahwari fi Maulid an-Nabi al-Azhar. Kitabu hiki ni kazi ya mshairi na mwanazuoni maarufu wa mji wa Madina, Imam Jafar bin Hassan al-Barzanji. Imamu al-Barzanji alizaliwa Madina mwaka 1128 Hijria na kufariki mwaka 1177 Hijria na kuzikwa katika makaburi ya Jannatul Baqi mjini Madina. Imamu al-Barzanji pia aliandika vitabu vingine kadhaa ikiwemo visa vya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, safari ya Miraj pamoja na matokeo yaliyotokea katika vita vya Uhud na Badri. Kitabu maarufu zaidi cha Imam al-Barzanji ni hiki cha Maulid al-Barzanji. Kitabu cha Maulid, licha ya hitilafu juu ya kufaa kwake kama sehemu ya kumkumbuka sallallahu alaihi wasallam, ni kitabu kinachopendwa na kinachosomwa katika kuadhimisha kuzaliwa kwa mtukufu wa darja. Na baadhi ya maeneo familia husoma kitabu hiki wanapopata mtoto. Kwa asilimia kubwa ni kitabu kinachokubalika na wanazuoni wengi wa madhehebu ya Sunni na hata baadhi ya wanazuoni wa madhehebu mengine yakiwemo Shia. Kwa wale wanaopinga Maulid, mara nyingi hupinga kutokana na kunasibishwa kwa kitabu hiki na ibada ya kumswalia sallallahu alaihi wasallam. Kitabu cha Maulid al-Barzanji kwa ujumla wake ni kitabu chenye mkusanyiko wa sifa za Mtume Muhammad zinazoeleza miujiza na karama zake mtukufu wa darja pamoja na matokeo muhimu yaliyotokea katika maisha yake. Kitabu hiki kina sura ama milango 18 pamoja na dua. Katika makala hii tutaangazia yaliyomo katika kila mlango kwa ufupi. Kabla ya kuanza kwa mlango wa kwanza, husomwa mstari wenye maana pepo na neema ni bishara kwa wenye kumswalia na kumtakia amani na baraka. Baada ya maneno haya, waumini huitikia swala, yani rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Baada ya maneno hayo, msomaji huanza kwa kusoma mlango wa kwanza. Mlango wa kwanza ni mlango wa utangulizi ambapo umeanza kwa jina la Mungu pamoja na kumshukuru kwa neema zake. Pia mwandishi anamuomba Mungu amuongoze njia ya sawa na kuwa awe na msimamo katika njia na aepushwe na wale wanaotenda dhambi. Pia katika mlango huu mwandishi anaeleza dhumuni hasa la kitabu chake kwamba ni kuleta simulizi ya uzao wa mpendwa mtukufu ambaye ametokana na nasaba tukufu. Na mwisho wa mlango mwandishi anataka msaada wa Allah juu ya jambo alilokusudia, kwani hakuna mwenye uwezo na nguvu isipokuwa kwa matakwa ya Allah. Mlango wa pili umeanza kwa kutaja mti wa familia, yani ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na asili ya baadhi ya majina ya mababu zake. Kwa mfano, mwandishi anasema Abdul Manaf, mtoto wa Kusai ambaye jina lake ni Mujami, ambaye ameitwa jina hilo kwa sababu ya kutembea kwake kwenda mbali katika mji wa Kudaa hadi pale Mungu alipomrudisha katika ardhi tukufu. Baada ya kutaja mtiririko mzima hadi mababu wa Mtume, mwandishi anaeleza kwamba hii ndiyo kamba, yani mtiririko ambao vito, yani watu wenye thamani. Kisha mwandishi anaisifu nasaba hii kwa ubora wake, hususan kwa vile Mtume amekuwa sehemu ya kizazi hicho. Na mwandishi anakazia kwa kusema ni tukufu kiasi gani kizazi hiki, kwa vile Allah amekisalimisha na kukiepusha na ujahilia. Mlango wa tatu unaeleza juu ya mimba ya Mama Amina kuwa na kiumbe kitukufu katika tumbo lake, kwamba tumbo la Mama Amina ndilo lilikuwa mapumziko ya muda ya sallallahu alaihi wasallam, kwamba wa mbinguni na ardhini walihabarishwa kuwa Mama Amina amebeba nuru tumboni mwake, na baada ya muda vitu vya ardhi vilinawiri, ardhi ikawa ya kijani na matunda yakawa mengi kiasi cha kwamba kuyachuma ikawa ni rahisi. Pia kila mnyama wa Kikuraish aliongea kwa Kiarabu fasaha kuhusu ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wanyama walihabarishana na makuhani wakaanza kuingiwa na hofu. Mwandishi anaeleza kwamba mama yake Mtume alisikia akiwa ndotoni, hakika wewe umebeba tumboni mwako Bwana wa ulimwengu na mbora wa viumbe. Atakapozaliwa muite jina lake Muhammad, maana yeye na kila kinachotokana na yeye kimesifiwa kwa sifa njema. Mlango wa 4 unaeleza kwamba baada ya miezi miwili kupita, baba yake Mtume alifariki katika mji wa Madina ambako alikuwa ameenda kumtembelea mjomba wake Bani Udaiya. Ilipopita miezi 9, mtoto ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa. Baada ya kutajwa kwamba Mtume amezaliwa, watu husimama na kughani ya Nabii salamu alaika na ama vinginevyo kwa baadhi ya maeneo. Kisha mwandishi anasifu uzao wa Mtume kwa sifa njema na kufananisha nuru ya uso wake sallallahu alaihi wasallam na nuru ya jua. Pia mwandishi anaendelea kueleza namna habari za kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zilienezwa na watu kufurahika na makafiri kuhizika. Mlango wa 5 unaeleza namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyozaliwa, kwamba alizaliwa mikono yake ikiwa ardhini na kichwa chake kikielekea juu, yani mbinguni, na kwamba kuelekea kwa kichwa chake mbinguni kuna maanisha mamlaka yake na ubora wake na upekee wake kushinda viumbe vingine. Mama yake akamwita Abd al-Muttalib ambaye alimchukua mtoto na kwenda naye katika Al-Kaaba na kumwombea dua na kumshukuru Mungu kwa kumpatia mtoto. Mwandishi anaeleza kuwa sallallahu alaihi wasallam alizaliwa akiwa tayari ametahiriwa na ngozi ya kitovu ikiwa imekatika. Pia anaeleza kuwa wapo baadhi wanasema alitahiriwa baada ya siku 7 na babu yake ambaye alifunga na kulisha watu na kisha kumpa jina la Muhammad. Mlango wa 6 unaeleza maajabu yaliyotokea wakati wa kuzaliwa Mtume Muhammad, kwamba mbingu ziliwekewa ulinzi, majini na mashetani wakafukuzwa mbinguni, vimondo vya moto vikiwapiga kila mmoja, na wote wakajishusha mbele ya sallallahu alaihi wasallam. Na kwa mianga yao vilima na mabonde ya Makka yakawa na mwangaza. Kwamba alipozaliwa kulitokea mwangaza mkubwa ulioangaza kasri la Waromani la Sham. Mwanga ulionekana na wale wanaoishi juu ya vilima vya Makka. Pia jumba madhubuti la kifalme la Kipashia lililojengwa na mfalme Noshireni lilifanya ufa na kubomoka. Pia moto uliokuwa unaabudiwa na Wapashia ulizimika. Pia ziwa Sawah lilimalizika maji yake na kubaki tupu. Bonde la Samawa ambalo ni jangwa tupu na halikuwahi kuwa na maji ya kutosha hapo kabla, kwa uzao wa sallallahu alaihi wasallam, bonde hilo likapata mto na maji ya kutosha. Anaeleza kwamba Mtume alizaliwa Maka na kwamba kuna hitilafu ya tarehe husika aliyozaliwa, lakini wengi wanasema alizaliwa Jumatatu mwezi 12 mfungo 6 mwaka wa ndovu.
Kufikia hapa hatuna la zaidi katika sehemu ya mwanzo ya makala hii. Usisahau kusubscribe na hivi punde tutakuletea sehemu ya pili ya makala hii. Asante sana.